Wilaya Rorya inagubikwa na wimbi la huzuni kufuatia vifo vya watoto sita ambao ni wanafunzi wa shule ya msingi ya Ochuna vilivyotokana na kuzama kwenye maji katika skimu ya umwagiliaji mashamba ya mpunga iliyopo katika kijiji cha Ochuna wilayani Rorya.
Pole sana, jikaze tu.
Kupata msiba, mimi asubuhi niliamka nikawa nasomba maji, nikasomba maji, mtoto alikuwa analima hapo, kamaliza kulima nikamtoa shambani muda wa saa 2, nikamuuliza unaenda kanisani? Akasema. Nikamwambia kama unaenda kanisani muda umeenda, toka ujiandae uende. Akatoka akajiandaa, ikawa imefika saa 3, nikamwambia mbona muda umeenda? Akaniambia mama, leo wanaanza makambi, ngoja tu niende kanisani. Nikamwambia haya, akaenda. Mimi nikawa naenda kufua hapo Ramboni. Kaenda nikafua nikamaliza nikarudi. Sasa nilivyorudi ikafika muda wa saa 9 nikasikia yowe. Niliposikia yowe nikawa nakimbia kwenda huko Ramboni. Nilipofika kuna dada mmoja ananiambia eti mtoto wako naye alikuwa humo. Nikamwambia mtoto wangu gani? Eti mbona mume wako analia ameshikilia nguo. Nilipofika pale ndio nikaona ameshikilia gauni na viatu alivyokuwa amevaa asubuhi viko hapo chini.
Mwanangu mimi jana alienda kanisani asubuhi akiwa na mwenzake ambaye ni Angelina Joseph. Sasa baada ya kutoka huko kanisani wakapitia bwawani wakakuta kuna wenzao wanafua. Kulingana na ushawishi wa watoto wakaingia mwenye maji kuanza kuogelea. Kumbe pale walipokuwa wanaogelea kulikuwa kuna kina kirefu. Sasa wakawa watatu wakatumbukia, hawakurudi. Wanne. Huyu wa kwangu alikuwa ni watano. Yeye alivyoingia akarudi kuja juu, akamuita mwenzake, Nyakao, njoo nisaidie. Kulingana na jinsi nilivyopata maelezo pale. Nyakao ndivyo alivyoenda pale, yule mwenzake alivyoenda. Alivyorudi kwa mara ya pili, mwenzake akamshika mkono mpaka mzidi nguvu, wakaingia naye wote.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mara, Mheshimiwa Kanali Evans Mtambi, mkuu wa wilaya ya Rorya ndugu Juma Chikoka ametoa salamu za rambirambi kutoka katika serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tumie fursa hii kuungana na wafiwa wote katika tukio hili ambalo limeleta simanzi katika wilaya yetu hii ya Rorya. Wana Rorya na wanaochuna wenzangu, naomba mpokee salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameguswa, amehuzunishwa kwa kuondokewa na watoto wetu sita. Mheshimiwa Rais ametoa salamu za pole ambazo zimeambatana na rambirambi kwa wafiwa wote ambao wameguswa na msiba huu. Mheshimiwa Rais ameniagiza kwamba mpokee rambirambi zake, na yeye tayari ameshatoa shilingi milioni 30 kwa ajili ya wafiwa wote. Kwa hiyo tayari hizi rambirambi ninazo hapa milioni 30 ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa kwa ajili ya wafiwa, lakini kwa mapenzi mema anawaambieni kwamba jambo hili limemgusa na yeye.
Aidha, wanakijiji wanatoa neno la shukrani kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Napenda kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa msaada wake aliyotuonyesha. Kwa kweli ameonyesha kwamba ni mtu ambaye anajali watu kuanzia watu wa chini mpaka wale wa juu kabisa. Hususan sisi wa chini tulikuwa tukiona kwamba tunadharaulika, lakini tumeonekana kwamba na sisi kumbe mama anatukumbuka na kututhamini. Tunashukuru sana kwa msaada wake aliyotupa, kwa rambirambi yake tumeipokea, na imani kwamba mama bado yuko na sisi moja kwa moja, bega kwa bega, mpaka pale tutakapoweza kuwastiri ndugu zetu.
Sisi kama wananchi na kama wanawake wa wilaya hii ya Rorya hatuna budi kumshukuru Mheshimiwa Rais, na tunasema tunashukuru sana kwa hiki alichokuja kukitoa faraja kwa wananchi wetu wa wilaya hii ya Rorya kwa kuwapa pole ya kila kaya kwa kila mtoto shilingi milioni 5. Na tunasema kwamba nafsi hii au moyo wake huu usiishie hapa tu wilaya ya Rorya, basi uendelee nchi nzima kama jinsi anavyofanya kwenye sehemu mbalimbali.
Na Mwenyezi Mungu azidi kumpa karama, azidi kumpa moyo wa upendo, azidi kumpa afya, azidi kumpa uhai Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Pole sana, pole sana.
Mungu ametoa, Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen.